Kabla tufike 2027 tutakuwa tumeshuhudia maajabu haswa katika sekta ya siasa humu nchini. Waziri ambaye yuko katika serikali ya Rais William Ruto, Wycliffe Oparanya, anadaiwa kufukuzwa kwa mkutano baada ya kuanza kusema mambo ya two term. Haya yote yanachangia Ruto kutoamini kinachoendelea haswa katika sekta ya siasa humu nchini, licha ya yeye kuwa amri jeshi mkuu. Ni kwamba hawezi kuuzika, yani kuuza kisiasa. Hawezi, yule ambaye anajaribu kumuuza hawezi kuuzika kisiasa. Kivipi? Naomba nikuonyeshe picha halisi, kwa sababu Oparanya alikuwa na mkutano Kawangware siku ya Jumatatu kuongelesha Wakenya, alipotamka maneno ya kusema hatuna option ila tu kuunga mkono Rais William Ruto, kinachodaiwa kusema huwezi kuamini. Umati uliokuwa pale ulianza kusema no, kwenda huko one term, kumaanisha ni kama kuchokoza nyuki. Sasa matamshi ya Oparanya yaliweza kuchokoza umati kwa kuambia ya kwamba waunge mkono two term slogan. Alafu wakageuka wakasema one term kwenda huko. Naomba nikuonyesha vile hali ilivyokuwa, kwa sababu haya yote yataunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii. Lakini kabla nikuonyeshe, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu uweze kusubscribe na uwashe kengele. Tutazame.
Pamoja. Kama si hivyo, sisi tutafanya nini? Nyinyi muwe watulivu, kwa sababu Raila Amolo alikuacha hapo na akakupeleka kwa William Ruto. Ndio nakuna kuongea, si ndio? Kwa hivyo watu wangu,
Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Wakamwambia hapana, kwenda huko one term. Unajua, tumefika mahali hatuwezi kuelewa ni kipi ambacho kinaendelea. Kabla ya Raila Odinga kuaga dunia, alipeleka the so-called experts in the government ya Ruto ili kutoa usaidizi kwa uongozi, kwa sababu ODM wakati huo ilikuwa inasema serikali ilikuwa inazama, wakatoa experts ili kutoa usaidizi kwa rais. Sasa usaidizi ambao hawa mawaziri wane wa ODM wanatoa ni kucampaign for Ruto's re-election in the next general elections 2027. Sasa kazi ile ambayo walipewa kuifanya hawaifanyi, ila tu wameanza kampeni, na hata katiba izungumzii mambo ya mawaziri kuchapa kampeni hapa na pale, ndio maana wanakataliwa kwa ground. Sasa kama huyu Oparanya ni kampeni ameanza two term, two term. Kuna waziri mwingine wa ODM anaitwa, wale walipelekwa pale akina Opiyo Wandayi wa Kawi ama nishati, huyu ambaye alilazimishwa kujiuzulu akakataa kwa sababu ya uagizaji wa mafuta yale ambayo yalikuja katika taifa letu la Kenya, jambo ambalo liliweza kusababisha hata bei ya mafuta kupanda.
Akienda Homa Bay, akienda mahali popote, Kisumu, Siaya, anakotoka kule, ni kampeni anachapa ya two term kwa sababu waendelee kumumunya asali. Mwingine anaitwa John Mbadi, huyu mwingine wa fedha ama hazina kuu. Kuna siku nilimsikiza akisema hapo, alikuwa anajipiga kifua kabisa, anasema ya kwamba hata mkitoa Ruto ama mtutoe kama serikali, hatuwezi lala njaa baada ya kushiba. Alikuwa anasema hivyo. Kumaanisha sasa hivi wameshiba, ni kampeni tu na hawajali maslahi ya wengine. Eti hata mkitoa mimi siwezi enda kulala njaa. Wameridhika. Na unaambia mabosi wako kwamba mumeridhika kumumunya ugali, kumumunya asali ya hizi mihela. Ali Hassan Joho, hawa ni experts nazungumzia sasa. Mbona wanafukuzwa? Na yeye kabla aingie katika serikali alikuwa anasema hawezi kuunga mkono Rais William Ruto, liwe liwalo, liwalo na liwe, iwe kuna jua, iwe hamna jua, hawezi kumuunga mkono Rais William Ruto. Sasa hivi yeye anaimba two term na anasema anataka kuwa deputy president wake. Kwa hivyo tumefika wakati wa Kenya wanatumiwa kiholela. Na hata Rais William Ruto mwaka jana katika uchaguzi uliokamilika wa 2022 alikuwa anasema ya kwamba wakati huo alikuwa anawalenga akina Uhuru Kenyatta, akina Raila Odinga, akawaambia wajinga walisha katika taifa letu la Kenya ni werefu, huwezi kuwadanganya, lazima ufanye kazi ndio uweze kuchaguliwa. Sasa sijui mawaziri hawa wakati huu ama wale ambao walikuwa werefu walibadilika wakawa wajinga ili kutudanganya. Hamwezi, haiwezekani. Sasa hawa experts badala ya kufanya kazi hiyo ya kuwa experts, watoe usaidizi kwa serikali, sasa hivi wanachapa kampeni. Katika uchaguzi ujao wa 2027, expect new leaders. Whoever is not delivering at the moment, atazama. Track record ndio inaenda kufuatiliwa. Wewe ulikuwa gavana, wewe ulikuwa seneta, wewe ulikuwa mwakilishi wa kina mama, wewe ulikuwa mwakilishi wodi, wewe ulikuwa mbunge, wewe ulikuwa rais, wewe ulikuwa naibu rais, wewe ulikuwa waziri. Kazi yako ulifanya ni gani? Kama kumbukumbu, legacy. Yaani ulifanya nini? Hamna, enda nyumbani pumzika. Kwa sababu tunakuajiri, unaenda kujipiga kifua na masuala mengine ambayo hayawezi kutoa usaidizi kwa Wakenya. That is where we are at the moment. Ndio maana programu ikaanzishwa ya Niko Card. Vijana walikuwa wanadharauliwa kwamba wanaenda kwa mitandao, madharau tu, hawana kadi za kupiga kura. Sasa wametoka kwa mitandao wakaanzisha programu ambayo inasema Niko Kadi. Na kufikia sasa ripoti ambayo tuko nayo kutoka Tume ya Uchaguzi na Mipaka humu nchini IEBC ni kwamba zaidi ya watu milioni 1.3 wameshasajiliwa kama wapiga kura. Kumaanisha 2027 you will see new leaders wakichaguliwa katika nyadhifa mbalimbali. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also have WhatsApp groups and on Facebook. That is only we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.